Zaburi ya 130 mstari wa 3 na wa 4 tunasoma maneno haya: Bwana, kama ungeweka kumbukumbu ya madhambi yetu, Bwana, ni nani angesimama? Lakini wewe una msamaha, kusudi tukutumikie kwa uchaji. Ndugu zangu, maneno hayo yanaweka vizuri ujumbe wa siku ya leo. Lakini kabla hatujaingia kwenye ujumbe wenyewe, naomba niwakumbushe katika tamaduni za Kisemiti, yaani za Kiarabu na Kiyahudi, utamaduni wa kulipa kisasi unadhaniwa, narudia tena, unadhaniwa kwamba ni utamaduni mtakatifu. Na utamaduni huo unafanana sana na kile tunachosoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 21 mstari wa 24, ambapo tunakuta msimamo wa jino kwa jino, jicho kwa jicho, kama namna ya kurudisha malipo. Katika somo letu la pili leo tumesikia kwamba sisi tukiishi tutamwishia Kristo na tukifa tutamfia Kristo. Je, kufanya jino kwa jino, kulipiza kisasi, ndiko kumwishia Kristo? Ndiko kumfia Kristo? Nadhani hapana. Lakini niwaombe kwamba tuwe makini tunapotafakari neno hili, wala tusishawishiwe kwenda mbali sana. Manake hata katika namna yetu ya kuishi na kuhusiana, hatukosi mifano ya watu wanaoishi kwa kulipiza kisasi, kwa kulipa baya kwa baya, kwa kurudisha ovu kwa ovu. Hebu wewe unayenisikiliza, katika ndoa yako, mara ngapi umeshawishika kurudisha ovu kwa ovu? Mara ngapi umeshawishika kumlipa kisasi aliyekukosea? Hebu wewe katika utumishi wako ujaribu kukumbuka mara ngapi katika mahusiano yako na wenzako umeona kwamba umekosewa haki na ukaweka moyoni kwamba utapata na wewe nafasi ya kurudisha ovu kwa ovu. Kwa vyovyote, tukirudisha ovu kwa ovu, tusijiite Wakristo, tusijiite watu wa Mungu, bali tutambue kwamba tuko katika upande wa vurugu za dhambi. Ndugu zangu, somo letu la kwanza linatupa sura ambayo tayari watu wa Mungu wameshapiga hatua kutoka katika utamaduni wa kisasi, utamaduni wa hasira na utamaduni wa kutendeana ovu kwa ovu. Kwani Yoshua bin Sira kama mjumbe wa Mungu anakemea muono au mwelekeo.
Kama walivyotupenda wao. Na Yesu anaweka muhuri katika hilo fundisho la Yoshua bin Sira pale anapofundisha kadiri ya Injili yetu ya leo. Ametufundisha kwa mifano, mfano wa watu ambao wamezawadiwa huruma, lakini wenyewe hawakuwa tayari kutoa huruma. Huyu bwana ambaye alitaka kufanya hesabu na watumishi wake alimwita wa kwanza, ambaye wataalamu wanasema kwamba alikuwa anadaiwa takriban mshahara wa miaka 15. Kwa maneno mengine, angekuwa na namna ya kulipa, na alivyojua kwamba hataweza kulipa, amemwangukia bwana wake na kumwomba amhurumie, amvumilie, naye atalipa yote. Na huyu bwana anaonyesha wema wa ajabu, anamsamehe yote bila madai ya zaidi. Je, anayesamehewa si na yeye anapaswa kusamehe? Anayetendewa jema si na yeye anapaswa kuwatendea wengine mema? Lakini huyu ambaye alisamehewa mshahara wa miaka 15, alipomkuta mwenzake ambaye alikuwa anamdai kama shilingi 100,000, hakumsamehe, amemtupa gerezani mpaka alipe yote. Yesu anatufundisha wazi kwamba hapendezwi na hilo, hashabikii hilo na hategemei hilo kutoka kwa wafuasi wake. Na ndiyo maana anatuambia kwamba yule bwana aliyemsamehe mtumishi wake wa kwanza, anapopata habari ya yaliyotokea, anamwita, anamrudi na kumuingiza gerezani. Ieleweke kwamba kitendo cha huyu bwana kumweka huyu mdhalimu gerezani sio tafsiri ya uonevu, bali ni fundisho kwa mtu yeyote ambaye anafanya kama huyu alivyofanya, asizoee kufanya hivyo. Ndugu zangu, hilo ni fundisho kwetu pia, fundisho kwa kila Mkristo na kwa kila mwanadamu anayejitambua kuwa mtoto wa Mungu, anayejitambua kwamba raia wa ufalme wa Mungu. Tunapaswa kujifunza kusamehe, tunapaswa kujifunza kuwarudishia wengine, sio ovu kwa ovu, bali kuwatendea mema na kuwasaidia waweze kuonja huruma ya Mungu na upendo wa Mungu. Sisi tunaotafakari neno hili siku ya leo, tunatumwa twende tukawe mashahidi wa utashi wa Mungu, wajumbe wa huruma ya Mungu kwa wanadamu wenzetu. Sio hilo tu, twende tukawe wapatanishi, wapatanishi kwa wale ambao wanatoka wamefarakana, lakini pia tuwe sababu ya kuleta faraja na huruma kwa watu wa Mungu popote wanapopatikana. Tunawaalika ndugu zangu, tuzame katika sala, tuzame katika toba, tukitambua kwamba sisi wenyewe tuko wa dhambi, tuko wakosefu, na kumwomba Mungu asichoke kutuhurumia, asichoke kutusamehe, asichoke